The Switch.
Told you tuko na MotraTheFuture in the house.
A-Town, A-Town is
Yeah.
A-Town in the building.
And of course, A-Town.
Inakueje?
Kizazi, we're in town.
Ah, mzuka sana.
Tunasomeka kupitia 90 na yeah,
4.5.
Aisee, imetisha sana.
Arusha, and that's the new frequency.
How do you feel, Motra, ukisikia kwamba Wasafi wamefika nyumbani kwenu?
Imetisha sana. Mimi na feel vizuri sana kwa sababu Wasafi Media ni moja kati ya media kubwa ambazo huwa zinatupa support sana wasanii wa Arusha.
Hapo kama
Kwa hiyo nafikiri kwa sababu mziki wetu utakuwa unafika mbali zaidi, pia
Oh yeah.
Yeah, man.
mpaka nyumbani watakuwa wanasikiliza kupitia Wasafi, ni kitu kikubwa sana.
Oh yeah.
Yeah, man.
JCB alisema nini Yami kwamba sasa hivi anakuwa tena hapati tabu kuleta wewe, anakuambia tutapeleka kwenye kituo pale pale Arusha.
Ya kuleta ngoma tena da. Hapo hapo Arusha.
Yeah, huo ndo unyama. Unajua ukiwa kuna competition kama hivi mikoani kama kule, kuna watu wanakuwa wanaaminigi labda kuna baadhi ya radios labda zinakuwa zinawabania
Huo ndio unyama kabisa.
Yeah.
wanapokuwa wanapata nafasi kama hivi kwamba kuna competition ya radio hii na hii ambazo zinakuwa zina support, nafikiri hata ule ubaniwaji unakuwa unapungua au unaisha kabisa.
Unapungua. Oh yeah.
Yeah.
Tumeona Wasafi wamefika Arusha, lakini speaking about Apple Music pia wamefika ndani ya TZ Tanzania. Wewe unaongeleaje swala hili hapa kwamba Apple Music wamefika Tanzania, lakini pia Arusha Wasafi imefika.
Yeah.
Unaona wapi mziki wa hip hop?
Mimi naona mziki utakuwa umefika mbali zaidi kwa sababu kitu kama hapo ujue ni tuna wasanii sisi, tuna mashabiki wetu wengi nchi za labda Marekani, wapi wapi, wanakuwa wanachekigi labda ma DM, wengine wanakuwa wanalalamika bana, mbona ngoma zenu haziko hapo hivi, unajua zile, yani wanakuwa kama wanakuwa wanabaniwa fulani. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wao mzuri na wao kuenjoy mziki mzuri kutoka Tanzania.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
That's what's up.
So ulifanya ngoma na Damian Soul, lakini baadaye pia Idris Sultan akaja akairudia, na nadhani pia imetumika kwenye moja kati ya project zake ambayo yeye amekuwa akizifanya, na ni moja kati actually ya ngoma kali sana, na imekuwa ikibang hata kwenye The Switch and stuff like that. Na Damian, honestly speaking, ni moja kati ya chorus kali sana alizowahi kuzipiga kwenye muziki, the way ambavyo amesound.
Kabisa. Kabisa.
Ni Idris ndo ambaye yeye mwenyewe alikucheki mpaka ikabidi ile ngoma ifanyike kama version ile ambayo ilitoka.
Yeah. Kwanza unajua sisi watu ambao tunatoka kaskazini tuna tabia ya kuwa tunasapotiana kila siku. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nikifanya ngoma mbaya, obvious lazima bro yoyote Idris au G au nani anicheki, bana hiyo ngoma mbaya. E bana hiyo ngoma kali. Kwa hiyo nakumbuka siku ambayo kesho yake ndo Idris alipata matatizo, alinicheki usiku wake, tumechat sana.
Yeah.
Piga piga story pale ndo akaniambia bana Motra, hii ngoma yako inabidi tufanye kitu. Kwa hiyo nikamwambia bana ikatai, wewe vyovyote utakavyoona fresh, tutaingia studio tutamaliza. Akaniambia bana wewe unajua kabisa mimi nitakuwa na ma skills labda ya kurap, lakini unaonaje labda ukaamua kunichorea verse ili tumalize kabisa kiurahisi.
Yeah. Oh yeah. Kwa hiyo ni wewe ndo kamwandikia ile verse.
Nikamwambia sawa tulia. Baada ya dakika 2 nikawa nimemtumia verse. Yaani pale pale akajam nayo akaona kwamba ni unyama. Sasa kesho yake ndo nasikia kuna matatizo yalitokea, lakini baada ya pale alivyotoka tukaingia studio tukamaliza.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Kabisa.
Na the way ambavyo umekuwa ukifanya game yako ni kama vile Motra ulikuwa unajipush mwenyewe, lakini pia kuna baadhi ya washikaji wa karibu, wadau, na kama ambavyo umesema mmekuwa mara nyingi mnasapotiana and stuff like that, lakini now uko signed under Intersource Records.
Yeah. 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 Intersource Record, yeah.
Yeah. Tell me about that deal.
Yeah, Intersource Record nafikiri hata nyie mnaona ina wasanii wawili. Niko mimi, yuko Young Lunya pia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni lebo ambayo inasimamiwa na bro anaitwa Kapo. Ni bro yetu ambaye ndo anatusupport. Yuko nyuma yetu sasa hivi kwa kila kitu, anasimamia kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa sababu mimi kwenye mziki wangu mimi nimepambana nafikiri miaka 10 niko da hapa napambania mziki by myself, niko na mabro na support.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilipopata nguvu ya kusapotiwa na mtu kama Kapo kwenye swala la kuingia Intersource pale, imekuwa ni kitu kikubwa kwa sababu hata video ninazokuwa nafanya inakuwa sio za kinyonge, inakuwa vitu ninavyokuwa nafanya sio vya kinyonge.
Oh yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa na itafikisha mziki wangu mbali zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe mwenyewe umeizungumza hapa kwamba wasanii au watu ambao wametokea kaskazini ni watu ambao mna umoja sana, na hata ukiangalia pia wasanii wengi ambao wametokea Arachuga ni watu ambao mnapeana sana support, mnabebana sana, na imekuwa inaonekana hivyo, na mmekuwa mkibebana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. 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 Yeah.
So far hiyo of course mnabebana sana pia watu wa Arusha kwa wenyewe kwa wenyewe pia kwenye game yenu.
Sidhani kama ni wenyewe kwa wenyewe. Yeah. Yeah.
Hiyo imesaidia vipi kupush game yako?
Kwa mfano kama mimi ukiniangalia mimi niko miaka 10 hapa. Sikuwahi kuwa na management, sikuwahi kuwa na kwetu kwamba hapa ni kwetu nikitoka bana kwamba Maisha tight sana, nenda zangu kwetu, nitapumzika pale labda mpaka nikijikusanya nirudi.
Mm.
Hapana, mimi nimekuwa hapa for 10 years, kwa hiyo nimekuwa nikipambania game yangu chini ya mabro ambao mpaka watu wengine wanahisi labda Motra atakuwa amesainiwa Weusi au Motra atakuwa amesainiwa Jinako au Motra atakuwa, hapana.
Mm. Mm.
Yani imekuwa ni mabro ambao wana ile love tu moyoni kwamba wanaona una kipaji, umeamua kujitoa, umekuja town, inabidi wote tusonge tufanikiwe kwenye, kwa sababu hata Fid Q alisema keki ya taifa ni kubwa sana,
Mm.
Kubwa sana.
ambayo kila mmoja anaweza akapata kipande na ikabaki wakala hata mataifa mengine.
Oh yeah.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo sio mbaya, mi naona ni kitu kizuri mabro wanavyokuwa na support hivi, na ndio imekuwa mpaka mimi mwenyewe imefikia mahali mtu kama Kapo anakuja anaona huyu jamaa ana kitu kikubwa sana, anahitaji, ana deserve kupata kitu moja mbili tatu, ndio ambacho anakosa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa rahisi tu, sio, umeelewa?
Inabidi aingie kwenye management.
Inakuwa rahisi tu yani ku add pale, kwa sababu anakuona tayari kila siku unakuwa unajaribu kupush kupush kupush.
Yeah. Yeah. Talking about that, ni vitu gani ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unajipima unajiona kama mpaka management imekuja ambavyo unaona vilikuwa vina miss?
Kwa mfano sometimes unaweza kuwa unajua unapokuwa unasimamiwa labda kwa mfano na wasanii, kwa mfano labda kina G wanakuwa wanakusimamia kwa sababu wanakuwa ni sio management, lakini wanakuwa wanahakikisha labda vitu vyako vinaenda sawa. Sometimes wana mambo yao mengine, wana familia zao, wana mambo yao mengine. Kwa hiyo sometimes wanaweza akawa ameenda na mambo mengine mengine, labda show zimetokea nyingi, ametoa ngoma ameiti show nyingi, amepotea, sio, umeelewa? Kwa hiyo sometimes unajikuta naona chill, labda unataka video kali, unataka kufanya nini, inabidi uingie tena front, uingie kupambana tena, unajikuta una profile yako inabidi uishushe kidogo, uingie kati, upige mbishe mbili tatu ili upate hela, sio, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sometime, inakuwa yani haiwi rahisi hivyo.
Mm.
Kwa hiyo alivyokuja mtu kama Kapo akafanya video zikawa rahisi, unafanya video kali ambazo zinaenda sehemu yoyote, anaweza pigwa TV yoyote mahali popote duniani, kila mtu akanielewa.
Oho. So oh yeah.
Ni baada ya kufanya ngoma ya Mtaachana tu Masiara, ikaja freestyle ile the volume 6 na remix pia hii hapa ya Masiara, na kuna ngoma kibao zinakuja ambazo zina video kubwa ambazo dunia kila mtu atakuwa anastaajabu kwamba huyu ndo ule Motra tulikuwa tunamtaka. Kila mtu anasema hivyo pia
Oh yeah.
Mm.
by the way sasa hivi.
Yani Tambo,
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa.
nadhani swali lako lilikuwa niuliza kwa all those 10 years wapi na alibugi ambapo alikuwa hana
Kwenye management
Kubugi
management mpaka sasa hivi management imekuona imeanza more
imekuja.
ni swala la kumaintain kwenye swala la muonekano labda.
kuinvest kwako.
Kumaintain kwamba kwenye swala labda wanaita nini, kujibrand. Branding inakuwa sometimes inasuasua unapokuwa msanii ambaye una management, kwa sababu moja.
Mm.
Unajua sisi wa Tanzania bana, asikwambie mtu wasanii wana hustle kinoma bro.
Oh yeah.
Mm.
Yaani mtu anapokuambia kuhustle sometimes unaweza kuwa unaichukulia tu ya kuhustle, lakini wana hustle kinoma, kwa sababu hamna kitu kibaya kama una hustle, unatakiwa uendelee kumaintain ile status ambayo uko pale, uendelee kumaintain, afu unakuwa ngoma zina bang, afu una kitu labda unakuta kuna watu hawakupisha.
Ile status. Jina lipo, ngoma zina bang.
Unajua unapokuwa na management sometimes kuna watu wanakuwa na force, wana force bana waingie front wapige mishei mishei ili uendelee kuwepo pale, u maintain status, uwe unakula fresh, unaona, si umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini kuna sometime unakuwa una status kubwa, una jina kubwa nini, lakini yani ile nafasi yako unakuwepo pale inakuwa ni nafasi fulani ya kinyonge ambayo inakuwa inakushusha kila siku.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unapata management inakuwa rahisi wewe kukufanyaje, kukupush, yani kuweka usawa wa mambo, yani unakuwa unaonekana, muonekano unavyoonekana na maisha unaoishi the same.
Kukuza. Zina relate. Na kuna story ambayo nishai kusikia kutoka katika kinywa chako, unasema kwamba ulishawahi kukaa siku 3 hujala, ikakupelekea mpaka ikatokea tu kama ukazimia and then ukasaidiwa and then mpaka sasa tunamuona Motra yuko ndani ya label, ndani ya management.
Yeah man. Yeah man. Yeah. Yeah.
Neno la kuambia wasanii ambao wana hustle sasa hivi, kama ulishapitia hizo hustle mpaka siku 3 nzima mzee dry chama mpaka
Yeah.
Mm.
inapelekea ukadondoka, it means kwamba ulikuwa hauna nguvu hata msosi haiko tumboni.
Yeah. Yeah.
Kilitokea nini na ushauri kwa upcoming artist?
Ya, kitu kikubwa ni kwamba ni kukaza tu. Unajua sometimes watu wengine kama sisi tumezaliwa kwenye familia ambazo ni duni, tutakuwa tupambane ili familia zetu zinazokuja zisiwe duni.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta umeingia mjini hapa, nobody knows you, unapambana ili kila mtu akujue, kila mtu aone level yako, aone wewe ni mtu fulani ambaye ana deserve labda kukupa heshima, si umeelewa?
Mm.
Vitu kama hivyo vinatokea. Sometimes inatokea unaweza ukawa hujala siku tatu na inakuwa tu unaishi, kwa sababu lengo la Mungu lazima litimie, au kabla lengo la Mungu halijatimia bro.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwepo tu, yani vile vinakuwa tu ni majaribu na changamoto ambazo zinakufanya chachu ya wewe kufanikiwa.
Oh yeah.
Oh yeah.
Okay.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu kwa madogo ambao wanakuja wasikate tamaa. Unajua watu wengi wanafikiri labda maisha ni unamuona Motra kwenye video kali unaona kwamba basi katoboa, yani juzi tu ya Motra ni juzi ngoma moja mbili tatu, yani ameshatoboa. Sishafanya ngoma kibao. Yani mimi nikikwambia na album kibao nishafanya ambazo watu hawezi kufikiria hilo swala. Sio, umeelewa? Lakini wakati, kila kitu ni wakati. Hamna, watu wengi wanataka kufanikiwa kwa sababu mtu fulani kafanikiwa.
Oh yeah.
Mbona fulani ya Amekuja juzi kanikuta kafanikiwa.
Mm.
Lakini kila kitu ni wakati, kila kitu kinaenda na muda.
I like that.
Yani so lazima huyo afanikiwe ndo nao ufanikiwe naye the same.
God's time. I like that.
Anaweza akaanza akaenda, wewe baadaye ukaja na wewe ukafanikiwa, mkakutana tu pale juu kwenye ile status yenu kubwa na maisha yakaendelea.
By the way, naona kidole cha ndoa kile kimependeza.
Wakati
Kimya kimya Motra.
Motra mzee, maisha umeyapatia sasa hivi.
Sisi wanyama.
Ha? Ndoa imefungwa kimya kimya.
Wanyama. Sina koloni mimi. Nimejitakatisha, Waswahili wanasema.
Mm.
Ah, it's serious umeoa.
Yeah. Zamani za Pontio Pilato
Ah, hauna
Hauna koloni wewe.
sina koloni, nimejitakatisha.
koloni.
Unajua sisi watu fulani ambao ni watu real sisi sana.
Mm. Mipango ya kando haipo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo inabidi viwepo.
Mm.
Unajua unapokuwa na mtu zaidi ya miaka labda 7 8, sio kwenye hustle mtu anaelewa kila unachopitia, ana respect, anaheshimu.
Mhm. Kwenye hustle, kwenye nini? Mm.
Sio mbaya unapokuwa unampa na wewe heshima yake.
I like that.
Kwa sababu mwanamke anahitaji heshima, the way anavyokuwa na kuheshimu, na ukimrudishia heshima yake the same, mnaendelea kuishi milele.
I like that. Oh yeah.
Wow,
I like that.
Wow, nice.
nice. Kuna kipindi hapo katikati ulikuwa unapostiwa sana na hizi pages za udaku.
Ya kizazi sana.
Na mara nyingi tumekuwa tunaona, tumeshuhudia hiyo kwamba ni kama ni watu ambao huwa wanatumika kwa ajili ya kuboost vitu kadhaa kwa namna moja ama nyingine, na huwa mnahusika kwenye kulipa kwa ajili ya wao kuwafanya hivyo.
Yeah.
So kwa Motra pia ilikuwa the same, uliamua kufanya hivyo kwa ajili ya kupush muziki wako.
Yeah. Sometime kulipa inatokea kwa sababu ya kupush muziki, lakini kwa mimi naamini kitu kizuri siku zote. Yaani inatokea sometime wanaweza unaona tu watu wengine wanapostiwa, lakini kuna wakati wako unafika wewe ndio inabidi uwe sasa sometime labda habari, labda wanaona kabisa kwamba ana deserve kuwepo kwenye hii page kwa muda huu, sio umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo huwezi kuwa unalipa kila mtu kuweza kukupost. Nafikiri ni wakati tu unakuwa unafika, mtu mwenyewe anaona kwamba huyu jamaa story yake bana, ngoja niiweke hapa, sio umeelewa?
Mhm.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Mara nyingi kabla nadhani kuwa umesign katika lebo yako, yeah, katika bio yako ya Instagram pale kuna nembo za king ulikuwa unaziweka zikionyesha ufalme.
Yeah. Yeah, Intersource. Yeah. Yeah.
Again umekuja studio leo hapa una chain ina crown ina relate na swala la ufalme and stuff like that.
Yeah. Yeah.
So, unajiproclaim kwenye ufalme gani?
Ufalme wa rap, unajua marapa wengi Bongo wanakuwa wanachukuliaga poa, lakini sisi kwa mfano Motra kama mimi nilifanya vitu vingi kwenye rap ambazo nafikirigi watu tu wanakuwaga hawatakagi tu kuelezea, lakini labda wanasubiri siku nikifa ndo watasema.
Mm. Mhm.
Lakini tunakuwa tunafanyaga vitu vingi ambavyo tunavumbua afu watu wanakuja wanaviendeleza baadaye, na sio umeelewa, wanakuwa wanaonekana kama wao ndo.
Oh yeah. Mhm. Wamevifanya. Mfano vitu gani?
Sasa kwa mfano vitu vingi tu.
Mm.
Kwa mfano nikisema kwa sababu wao wanapewa, basi na mimi inabidi nijipe ukingi wangu, kwa sababu inabidi nijipe, sio lazima nisubiri kupewa.
Mhm.
Yaani sio lazima mimi uniamini kwamba mimi najua kurap, mimi najua kurap. Kwa hiyo sio lazima yani mtu akwambie kwamba bwana unajua kurap wakati tayari mimi najua.
Oh yeah. Yeah. Nikitumia neno lako ambalo unasema wengine wanapewa, hao wengine ndio unaona kuna namna ambavyo ume inspire, umesema kuna baadhi ya vitu unavigundua na
Jikubali mwenyewe.
Yeah.
wengine wanavifanya vinakuwa vikubwa.
Kwa mfano kama mimi watu wengi walinisikia kwenye remix za ngoma. Mimi nachukua ngoma ya mtu naifanyia remix inakuwa kama yangu.
Yeah.
Watu wengi walinisikia kwenye vile, na watu wengine baadaye wakaja wakawa wanafanya hivyo na waka, sio umeelewa?
Mm. Mhm.
Nikawa na mimi nilikuwa natengeneza habari zinakuwa ni yani habari lakini kwa vina zinakuwa ni mistari ambayo watu wengi walikuwa pia walielewa na watu wengi walikuja wakafanya na ikawa support na wakafika sehemu fulani.
Oh yeah.
Watu wako wanasema kwamba Mo Plus kumbe ni mtu ambaye amekuinspire na amekulea katika maisha yako.
Unajua Arusha mimi nimetoka kwenye program inaitwa SUA, Saving Underground Artist, ambayo tulitoka wasanii wanne, niko mimi, Rafu MC, Saitmo Pacha, tulikuwa tunajiita Kings. Kings tukiwakilisha Kijenge, Unga Limited na Sekei.
Wow.
Ilikuwa ni wasanii ambao tumefanya vizuri sana kwa kipindi fulani, na Pacha kama unafahamu Elisha James yule ana ngoma yake inaitwa Natembea Naye.
Alicia James nampata.
Yeah. Yule ni mshikaji wangu, tulikuwa naye crew moja inaitwa Kings. Kwa hiyo tumelelewa na watu kama kina JCB, kina Chindo, kina Mo Plus na wasanii kibao wa Arusha ambao ni wakubwa, labda kendo kina Joe Makini, kina labda kina Lodas, sio umeelewa, kina Stopa.
Kina Stopper Rhymes,
Yaani ni watu ambao wametulea kwenye ile misingi
Yeah,
hip hop.
ya
hivyo.
The culture.
muziki wa hip hop, yeah.
Yes, but we also got Mimi Mars pia naye anaongelea kuhusiana na Wasafi Media.
Sugar Queen.
Sugar Queen anaongelea kuhusiana na 94.5 Wasafi FM kufika ndani ya Chuga Chuga.
Mimi kama Chuga Queen nafurahi sana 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 kwamba Wasafi FM imeingia hometown sasa, na watu wangu wa nyumbani, the real OGs, wataweza kusikia miziki amazing sana kutoka kwa Wasafi FM na hata pia interview mbalimbali kadhaa kutoka kwa Chuga Queen wao. So nafurahi kuona kwamba Wasafi imeweza kwenda kufungua branch nyingine Arusha. Congratulations to you guys for that. Mmetisha sana. But nadhani ni jambo zuri kwa sababu inaongeza tena another station Arusha, maanake tunatambua zipo chache, kwa hiyo zikiongezeka ambazo zinaweza kusikika kutoka pande hizo ambazo zinatoka huku inakuwa ni bora zaidi na watu wataenjoy mziki mzuri, good music, good things.
Oh, yeah. So that's Sugar Queen.
Queen Sugar Queen, Mimi Mars.
Mimi Mars.
Sauti nyepesi.
Eh?
Nini? Lakini pia ilibidi tumtafute.
The Switch.